Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Sema amen.
Amen.
Tunatamani maombi haya yawe maombi ambayo yamebeba majibu yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yawe maombi yaliyobeba nini? Majibu yako. Kuna watu hawajui nini maana ya maombi. Sasa nitamani nifundishe. Hii kitabu ni elimu ya maombi na maombezi. Nitamani nifundishe elimu ya maombi na maombezi, mtu ajue maombi ni nini kwanza. Lakini kwa sababu ya muda mfupi nitapata nafasi ya kuzungumzia kwa uchache kabisa juu ya maombi ni nini, alafu tutaenda kuangalia maombi ya kufunga. Mada yetu leo ni maombi ya kufunga, lakini Ijumaa tutaendelea na somo hili, tutajifunza kwa kina ili tuweze kuelewa maombi ni nini. Kuna mtu anaishi lakini haelewi maombi ni nini. Anasikia tu neno maombi, maombi, maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na yamkini hajawahi kuomba na hajui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine hajui kuomba, lakini Mkristo. Ukimuuliza, ukimwambia hata omba kwa ajili ya chakula hawezi. Ombea chakula hawezi. Omba ili tulale hawezi. Omba ili tuanze safari hajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakufundisha maombi, ujue kwanza maombi ni nini. Sasa nataka niende kwanza kwenye neno maombi. Na maana ya maombi ni nini? Tukaangalia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Andika pale maombi ni nini. Jibu letu linasema maombi ni mazungumzo yanayohusisha watu wawili au pande mbili. Bwana Yesu asifiwe. Pande ngapi?
Mbili.
Maombi ni nini? Ni mazungumzo. Ni nini?
Mazungumzo.
Mazungumzo ya pande ngapi? Mbili. Natamani nije huko kwa maana naona kama haujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nini? Mazungumzo. Sema mazungumzo.
Mazungumzo.
Hivi unajua mazungumzo hayawezi kukamilika bila pande ngapi?
Mbili.
Bila kuwepo na pande ngapi?
Mbili.
Si ndio mama? Si ndio mama? Hakuwezi kuwa na mazungumzo bila kuwepo na pande ngapi? Mbili. Maanake lazima uwepo upande wa kwanza na upande wa pili ndio wazungumze. Lakini ukiwa unaongea mwenyewe hapa hatusemi unazungumza. Haya sio mazungumzo. Hapa ni sawa na mtu anayetafakari mwenyewe, anaimba. Hata kama unazungumza, unazungumza binafsi, sio mazungumzo tena. Haijaitwa mazungumzo, ila ni kuzungumza binafsi. Ni mazungumzo binafsi, lakini sio mazungumzo ya pande ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi ni nini? Tunasema mazungumzo ni mazungumzo ya pande mbili, baina ya pande mbili. Sasa sikiliza. Ni kama pande zifuatazo. Pande hizo ni kama pande gani? Upande wa kwanza unahusisha maombi ni mhitaji au mwenye shida. Amen.
Amen.
Amen. Alafu upande wa pili ni mwenye majibu. Mwenye nini?
Majibu.
Mwenye nini?
Majibu.
Yaani ni kati ya mhitaji na mwenye majibu juu ya kile unachohitaji. Wewe unaenda kuomba, unapoenda kuomba jambo lolote mbele za mtu yeyote, hata kama sio maombi tu mbele za Mungu. Kuna maombi mengi. Kuna maombi unaomba chumvi kwa jirani yako. Maana yake wewe, yeye jirani ana chumvi, wewe hauna.
Una.
Unahitajika kwenda kuomba. Haya tunaita ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ukifika pale utaomba. Na usipoomba yule mtu mwenye chumvi, yule jirani yako mwenye chumvi hawezi kujua kama unahitaji nini.
Chumvi.
Maana yake ukifika pale utafika tu unamwambia aise, nimekuja, nipe sasa. Na wakati hajui unamuomba nini. Kwa maombi yana kanuni zake. Lazima mhitaji apeleke hoja zake, apeleke kile anachohitaji mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumetangaza wiki hii ni wiki ya maombi ya wote wenye mahitaji, maombi na maombezi kwa watu wote. Unahitaji lolote lilete mbele za Mungu. Unaweza ukaleta mahitaji yako. Mfano, unahitaji familia yako, watoto wako kuwaombea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji ndoa, unahitaji elimu, unahitaji watoto wako wafanikiwe kielimu. Andika. Unahitaji watu waokoke. Yamkini kwenye familia yenu kuna watu hawajaokoka, hawamjui Yesu Kristo. Ni wiki ambayo tunapeleka mahitaji yetu mbele ya Mungu, mbele za Mungu. Na huwezi ukapeleka tu maombi, Baba wewe unanijua, unajua mahitaji yangu. No, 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 no. Nini maana ya maombi? Maombi ni kusemezana. Maombi ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu. Anasema ombeni, leteni hoja zenu, njooni tusemezane, asema Bwana. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18 inasemaje? Tukaangalie maana ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na andiko lingine ni Mathayo 7:7 ambayo imezoeleka sana. Mathayo 7:7. Isaya 1:18 inasema hivi, haya njoni tusemezane. Tufanyeje?
Tusemezane.
Njoni tufanyeje?
Tusemezane.
Tusemezane. Maana yake wewe useme na mimi nifanyeje? Niseme. Maombi ni masemezano, ni majibizano baina ya pande ngapi? Japokuwa unaenda kumuomba sasa kule kule kwenye zengo au kwenye nyumba, jirani yako unaenda kumuomba chumvi, ni mtu ambaye unamuona kwa macho. Tofauti na maombi ya kanisani, maombi ya kimungu tunamuomba Mungu tusiyemuona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunasemezana na Mungu tusiyemuona. Ndio maana hata watu wanaenda kwa waganga au anaenda kwenye mizimu, anaenda kwenye kuomba kwenye kaburi. Hivi lile kaburi yule anayemuomba anamuona?
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Jamani, kuna ibada za makaburi eti watu wanaenda kuomba, Bwana nisaidie niweze kupata biashara iweze kukua. Mtu anaenda kwenye kaburi, si ndio Elikana? Si ndio Elikana? Yes, kuna ibada zile za miungu eti nitawafundisha hapa. Na sio vizuri kujiungamanisha na zile ibada. Hata wewe usimeokoka, wewe uliokoka, ni hatari sana wewe uliokoka kwenda kuungana katika ibada za kwenda kuabudu makaburi. Hata kama nyumbani kwenye ukoo watakualika kwenda kuabudu makaburi, kwenda kufanya ibada kwenye makaburi au kwenda kupalilia makaburi, kwa sababu zile ibada za kupalilia makaburi huwa zinaambatana na nini? Na ibada. Watu wanaenda kupalilia kaburi, mnapoenda ukapalilia kaburi mnaambatana na ibada. Kuna ibada huwa inafanyika pale? Hakuna ibada? Mama, nyie ndio wazoefu. Nyie sio Wasukuma jamani huku. Si kule tuna ibada zetu. Haleluya. Haleluya. Jamani, unapoenda pale kupalilia kaburi, imekutana familia, mkachinja na mbuzi, sijui na nini na nini, pale wako mnafanya nini? Sio kuna ibada ya kuomba eti wenye shida mbalimbali, wenye kutaka watoto wanaomba ili wapate nini? Watoto. Wengine wanataka mali, mafanikio, wengine wanataka mifugo yao iongezeke. Anaomba kwenye lile kaburi kama ni la bibi au babu au mjomba au nani, si ndio? Sasa pale unamuomba mtu asiyeonekana. Sasa kwa nini hatari? Wewe ambaye ni Mkristo, ni hatari kwa Mkristo kutoa hata mchango. Hupaswi kutoa hata mchango kwenye ile ibada. Kwenda kupalilia makaburi sio dhambi. Kwenda kujengelea kaburi sio dhambi. Tatizo ni ile ibada inayofanyika pale. Halo. Halo. Na usipotoa mchango unaweza kukutenga hata nzengo au familia. Si kweli? Si kweli? Sasa ukishaokoka kuna vitu ambavyo ni muhimu sana wewe uvichunge kama Mkristo. Chunga sana. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukunasa kama hivyo. Wanakuambia tuma sadaka, tuma mchango wako, na wewe unatuma. Kitendo cha kutuma ule mchango tayari na wewe umeungana kwenye ile ibada. Katika ulimwengu wa roho, ile sadaka yako ile uliyoitoa, ile ni sadaka tayari. Wewe utaona tu ni mchango, nimechangia tu kwenye ukoo na nini, ili wasinifikirie vibaya, wasifanye hivi. Lakini tayari katika ulimwengu wa roho umeshiriki, kwa sababu sadaka yako imebeba nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Sadaka yako imebeba nafsi. Sikiliza, sadaka huwa inaenda kukuwakilisha. Unapotoa sadaka kwa mganga wa kienyeji, sadaka imekuwakilisha pale. Na ndio maana shetani anadili sana na sadaka. Na sadaka ni ya muhimu sana kuliko kitu chochote kwenye madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana hata sadaka, hata maombi, hata ibada inaambatana na nini? Na sadaka. Kwa nini zinaambatana na sadaka? Kwa sababu sadaka ni kiunganishi cha nafsi zetu na Mungu na madhabahu. Na ili madhabahu ikujibu ipasavyo, inahitaji sadaka pia. Japokuwa sio kila maombi yanahitaji sadaka. Sema amen. Sema amen. Ila itategemeana na wewe mguso wa ndani au aina ya maombi unayoyaomba. Kuna maombi ya kiagano yanahitaji sadaka. Hakuna agano lililofungwa bila nini? Sadaka. Ndio maana kuna wakati kuna chakula kinahitajika ili kutolewe sadaka. Unasema natoa wapi? Hesabu 25. Sadaka zilitumika kufunga agano na wana wa Israeli, wakajiungamanisha na miungu ya Baali Peori kupitia chakula. Walialikwa waende tu kutoa sadaka, sadaka walizochinjia miungu, na wao wakala chakula.
Na pale kwenye zile ibada kuna chakula huwa kinafanyika, kinatengenezwa. Ng'ombe inachinjwa, wali unapikwa pale, alafu mnaalikwa, na wewe ni mwanandugu unasema japo nimeokoka lakini acha tu mimi nikale. Ukishakula tu kile chakula umeiuza nafsi yako. Kwa unahitajika maombi ya ukombozi ili utoke kwenye ile madhabahu. Unatembea kumbe nafsi yako iko kule kuzimu. Kwa maana kuna wakati mapepo yakilipuka yanasema huyu tulishamchukua, tulishamnasa, tulimnasa kupitia sadaka ya chakula. Sadaka nini? Sadaka nini? Kupitia maombi haya. Hivi kuna watu hapa, sadaka ya nini?
Ya chakula.
Yaani sipendi kweli nikiwa nauliza watu kitu alafu wapo, alafu wamekaa kimya, sipendi, sijisikii vizuri kwa kweli. Hata mimi ni mwalimu, hata kama ni wewe ndio unahubiri hapo, vaa viatu vyangu uje hapo mbele. Alafu nauliza watu kitu, hey, nini na nini? Kimya. Unajisikiaje? Jamani, mnatafakari au nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ja. Inatia moyo unaposema amina, unamtia moyo mhubiri. Tutafundisha hapo kwenye tulikuwa tunasoma, angalia hapo ubaoni. Tunaendelea na somo letu na Biblia, Bible course. Mungu ashukuriwe mbinguni, walikuwepo watumishi wa Mungu karibia wanne hapo. Tumejifunza mambo mengi hapo juu ya Biblia. Sasa kuna somo tutajifunza inaitwa evangelism. Lakini pia tunafundishwa somo moja inaitwa hermeneutics. Unaona hivi vitabu hivi? Unaona hivi vitabu hizi perfect. Ni theology. Ni masomo yako ya Kiswahili pia na Kiingereza, lakini hasa ni Kiswahili. Utafundishwa somo moja hapa inaitwa hermeneutics, homiletics, principle of teaching, Christian ethics na praise and worship. Hermeneutics ni kutafsiri maandiko. Homiletics ni kutunga hotuba. Principle of teaching, mbinu za ufundishaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christian ethics, maadili ya Kikristo, praise and worship, kusifu na kuabudu. Sasa ukifundishwa, ukijifunza kwenye mbinu za ufundishaji, utaona namna unavyokuwa unahubiri, watu wanavyoitikia. Wasipoitikia unajisikia vibaya, haikutii moyo wa kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja, lakini ni amani.
Amen.
Yamkini mtu anatafakari sana, neno limemgusa, anatafakari. Sasa tunafundishwa maombi ya kufunga. Sasa ukisoma kitabu kile cha Isaya 1:8-18 anasema njoni tufanyeje? Tusemezane. Tufanyeje? Tufanyeje?
Semezani.
Tusemezane. Maana yake tuzungumze. Sikiliza, huwezi ukafunguliwa kama hujaenda kwenye maombi. Huwezi kukutana haja ya moyo wako kama hujaomba. Lazima uombe. Yaani mtu asiye akasema kwa mimi nitapewa tu. Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kumbe tuombe, tutafute na tubishe. Kuna mambo matatu kwenye maombi: kuna kuomba, kuna kutafuta, kuna kubisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kuomba, sema kuomba.
Kuomba,
Kuomba,
Ya pili,
kutafuta,
ya tatu,
kubisha.
kubisha, kuomba,
ya kwanza, ya pili,
Kuomba, kutafuta,
kutafuta,
ya tatu.
kubisha.
Kumbe hizi zote ni hatua za nani?
za Mungu,
Anatakiwa zifanye nani? Ni wajibu wa nani?
wa Mungu.
Wa mtu anayeombwa,
Anayeombwa.
anayeombwa eti
Anayeomba,
Anayeomba.
mchungaji, anayeombwa, anayeomba.
anayeomba.
Kuomba ni wajibu wa muombaji, kujibu ni wajibu wa muombaji. Nisikize vizuri. Mithali 16:1 inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Unaelewa maana ya maandalio? Maana yake kuomba ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Maandalio ya moyo. Hivi kuna mtu ambaye hana hitaji? Naomba mnisaidie, labda naongea na watu ambao hawana mahitaji. Naona hitaji lako eh? Ana hitaji la kunyonya, hitaji la kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hana hitaji. Kuna mtu yupo tu duniani lakini hana mpango wa kuomba na hajui umuhimu wa nini.
Kuomba kuna umuhimu gani? Kuomba kunatusaidia nini? Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tupokee majibu yetu. Na tunaomba kwa sababu tuna mahitaji, tunahitaji kuomba. Tunaomba kwa sababu tuna mambo ambayo yametusibu, ambayo sisi hatuwezi kuyafanya, lakini yupo mwenye uwezo wa kuyafanya. Tunaomba lakini kuna magonjwa ambayo yametufunga miaka mingi. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu ana ugonjwa anateseka miaka na miaka. Wewe nikwambie, kuna watu leo wanaumwa kansa miaka 18, miaka 20. Miaka 20 ana kansa. Mwingine anateseka na ugonjwa wa ukimwi, ukimwi umemtesa miaka na miaka. Lakini Biblia inasema ombeni lolote kwa jina langu. Kwa jina
Langu.
ombeni.
Lolote.
Hapa hajaweka mipaka ya kuomba. Amesema omba, hata kifo omba.
Lolote. Eh.
Ukiomba utakufa. Omba lolote. Ukiomba mabaya utapokea nini? Mabaya.
Mabaya.
Unajiombea kifo. Mimi kila siku nife tu, ikitokea ikiwezekana nife tu. Mimi yani sioni faida ya kuishi, nife tu, nife tu. Sasa unajua naye anatekeleza maombi ya uovu. Kwa sababu Mungu hafanyi uovu. Hamjibu mtu kwa uovu. Kwa sababu Mungu wetu sio wa uovu, sio wa nini? Wala sio wa mabaya. Anachokifanya anamruhusu shetani. Shetani yeye, si unamuona anaombea mabaya yeye. Shughulika sasa. Wewe ndio baba wa mabaya. Ndio maana mtu anavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali imesema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na mtu atakula matunda ya ulimi wake, matokeo ya kile anachokinena au anachokiomba. Ukiomba kitu fulani kitokee, kinatokea. Na ndio maana tukiomba hapa tunahitaji Mungu fungue malango, tufanye kitu fulani. Mungu fungue malango, kamponye mtu fulani. Mungu anamponya. Kwani kabla hatujaomba hakupona? Ushawahi kujiuliza? Eti ushawahi kujiuliza? Kwani hata kama mtu ana pepo kabla hujaomba alijalipuka, kwa nini? Kwa nini? Kama mtu ana tatizo fulani, ana ukoma, ana kansa, ana magonjwa tumbo, anasumbuliwa na uvimbe, kabla hujaomba eti mtu atapona bila maombi? Yaani itatokea tu neema tu ghafla tu amepona. Lazima maombi yahusike. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Tunatamani wiki hii ukakutana na muujiza wako. Sema amen.
Amen.
Kutana na muujiza wako, na kila mmoja alete hoja zake mbele za Mungu. Tutakapoanza kuomba leo, tutakuwa na maombi, na kesho tutaomba, na Ijumaa tutaomba, Jumamosi tutaomba. Wiki yote hii ni ya maombi. Ni wiki ya nini? Ukiwa nyumbani omba. Tuombe pia kwa ajili ya kanisa sana. Tuombe kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo waambie wana wa Mungu, makanisa yana vita. Tena kanisa lililosimama kwenye kweli ya Mungu, kanisa ambalo lina msingi wa maombi, lina vita. Usifikiri shetani anafurahi. Leo.